Na mtazamaji, hatimaye muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ukiongozwa na naibu kiongozi wa muungano huo Martha Karua wameweza kuvunja ukimya asubuhi ya leo kuhusiana na taarifa ama barua iliyoorodheshwa mambo kadhaa ambayo yataweza kuzungumzwa na William Ruto kuhusiana na makubaliano kati ya miungano hiyo miwili, huku akiweza kupinga vikali barua hiyo. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuweze kuendelea na taarifa hizi. Martha Karua sasa hivi ametuma ujumbe maalum asubuhi ya leo ama usiku wa manane wa kuamkia leo kwa viongozi wenzake wa Azimio baada ya kufikia makubaliano na timu ya Kenya Kwanza, huku akiweza kupinga vikali barua iliyoweza kusambazwa na Kimani Ichung'wah ikisema ya kuwa tayari wametia saini kuhusiana na mambo kadhaa watakayoyazungumzia. Hata hivyo, Martha Karua aliweza kuchapisha kama unavyotazama kwenye skrini yako, akijibu chapisho lake Robert Alai ambayo aliandika hivi: "If cost of living isn't part of the negotiations, me and Honorable Babu Owino will demand that we have a parallel initiative which is away from this kalongolongo. Our people shouldn't have died for these jokes. We must be serious. There is no seriousness here." Martha Karua aliweza kujibu kuhusiana na makubaliano ama orodha ya makubaliano ya William Ruto na Raila Odinga, na Martha Karua alisema a wish list by Kenya Kwanza Azimio Kenya issues remain the same with cost of living being number one priority. Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Oparanya, Eugene Wamalwa, Kioni and Mwangi wa Iria. Martha Karua alisema ya kuwa orodha hiyo ama barua hiyo iliyochapishwa na Kimani Ichung'wah siku ya jana haikuwa na saini yao kama Azimio na wala hawakuweza kuorodhesha jambo lolote lile, huku akiweka msimamo ya kuwa jambo la kwanza ambalo wao kama Azimio wataliorodhesha ni the high cost of living ama gharama ya juu ya maisha kwa Wakenya. Hata hivyo, Martha Karua sasa hivi ametuma ujumbe, huku kwa mujibu wa tweet yake nyingine, Karua ambaye alikuwa mgombea mwenza wa Azimio amedai kuwa waraka wowote ule ambao hauthibitishi ufuasi wa katiba na utawala wa sheria hauwezi kuwa mzuri kwa mwananchi kwa vyovyote vile. Nikinukuu, alisema waraka wowote unaodaiwa ambao hauthibitishi ufuasi wa katiba na utawala wa sheria huwezi kuwa mzuri kwa Wakenya kwa ushawishi wowote. Martha Karua alitweet kama unavyotazama. Haya yanajiri baada ya Azimio na timu ya Kenya Kwanza kukubaliana jana kuunda jopo litakalojumuisha wajumbe kutoka bungeni na kutoka kwa umma, ambapo rais wa zamani wa Nigeria anatarajiwa kuongoza mazungumzo hayo ambayo yanalenga kuwaridhisha Raila Odinga na Rais Ruto. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na mazungumzo ama alivyoweza kuzungumza Martha Karua asubuhi ya leo kulingana na makubaliano hayo ya Ruto na Raila? Zidi kusubscribe hapa katika YouTube channel ya Simulizi Media kwa taarifa zaidi kama hizi kwa utendeti.